Je, umechoka kubeba vifungo visivyoonekana? Je, maisha yako yamekwama bila sababu? Njoo upokee uhuru wa kweli kupitia NenoLaMungu chini ya mchungaji Bishop James Mdoe,
Mnamwachia, mnamwachia, mnamwachia huyu, mnamwachia, mnamwachia. Mlishika miguu yake mkasema hataenda mbali, ataleta aibu nyumbani, na mimi naikanyaga miguu hii, naiachilia upako.
ambapo vifungo vinafunguliwa, mizigo inaondolewa na hatima zinaachiliwa kila siku ya wiki kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Bila kusahau Ijumaa kuna mkesha mkubwa maalum ambapo watu watafunguliwa. Kutakuwa na nafasi ya kuombewa mtu mmoja mmoja. Mahali ni Kitunda Kibeberu, shukia kituo cha madawa, au wasiliana nasi kwa simu namba 0622738221. Hakika hii sio ya kukosa. Njoo na jirani yako. Mungu akubariki sana.
Roho Mtakatifu ananiambia pita tena mahali hapo ili watu wa Mungu wapate kitu cha kuwasaidia. Kichwa cha somo la leo kinasema siku ya kudhihirishwa kwangu. Siku ya kudhihirishwa kwangu. Haleluya. Siku ya kudhihirishwa kwangu. Mwambie jirani yako, siku ya leo ni siku ya kudhihirishwa kwangu.
Leo ni siku ya kudhihirishwa kwangu.
Kudhihirishwa kwangu. Haleluya. Mwambie tena mara ya pili.
Siku ya leo ni siku ya kudhihirishwa kwangu.
Mwambie mara ya tatu, hata kama hataki, najua hataki udhihirike.
Siku ya leo ni siku ya kudhihirishwa kwangu.
Mwambie mara ya nne, najua anachukia anaposikia utakuwa mtu tofauti.
Siku ya leo ni siku ya kudhihirishwa kwangu.
Ni siku ya kudhihirishwa kwangu. Mungu atamdhihirisha. Kwa lugha nyingine unaweza kusema ni Mungu atamtambulisha. Kwa lugha nyingine unaweza kusema ni Bwana atamfunua. Amen, iongezeke tena. Wa pili yako aseme amina kupita wewe. Nasema wa kulia na kushoto kwako aseme ameni kupita wewe. Leo ni siku ya mtu wa Mungu kudhihirishwa. Haleluya. Hakuna teso kama mtu ukiwa na ndoto kubwa moyoni, kwenye ufahamu wako, lakini ukakosa kudhihirishwa. Ni mateso ambayo yanasababisha machozi ya moyo. Unakuwa una jambo fulani, unajua wewe ni fulani, unahisi wewe ni fulani, lakini namna ya wewe kufahamishwa inakuwa ngumu. Haleluya. Tena unaweza ukawa unatembea mahali na watu wasikujue, yamkini labda kwa muonekano wako au mavazi yako au umbile lako pia. Watu wakikuangalia wanavyokuona kwa umwilini, wanasema huyu hafai. Lakini kumbe mbingu yenyewe inakuona unafaa sana. Amen, imekuwa ndogo mno.
Amen.
Nasema amina, imekuwa ndogo mno tena.
Amen.
Unawezekana uko mahali, ni kwenye grupu, ni kwenye kanisa, ni kwenye jamii, ni kwenye familia, ni kwenye ukoo, ni kwenye nchi, ni kwenye taifa, kwenye wilaya, kwenye mkoa, haujawahi kudhihirishwa. Lakini kila ukijihisi unajiona kama we ni mkuu wa mkoa. Kila ukijihisi unajiona kama we ni waziri fulani. Kila ukijihisi unaona kama wewe ni mbunge fulani. Kila unaona kama ni mbunge. Hata ndoto zako unaota ni kama unahutubia mahali wananchi. Lakini unashangaa watu uliokuwa nao. Mama Askofu ndio kasema haleluya. Watu uliokuwa nao karibu wao wanakuona si chochote, si lolote.
Amen.
Mimi nataka nitangaze kwamba Mungu aliye mbinguni anakujua.
Amen.
Na kwa sababu anakujua, leo hii atakudhihirisha kwao.
Amen.
Nasema watakutambua kwa jina, watakutambua kwa sura, watakutambua kwa muonekano, lakini watakutambua kwa nafasi ambayo Mungu anaitambua wa mbinguni.
Amen.
Lazima leo udhihirishwe, watu wakutambue. Haleluya, haleluya. Na kuna tabia mbaya sana ulimwengu wa roho.
Amen.
Unaweza ukawa mahali upo, lakini watu uliokuwa nao wana vimelea vya nguvu za giza. Sasa wewe ukitaka uchipuke kwenye yako kakitu, wanakugandamiza. Ukitaka utokeze kwenye yako kakitu, wanakugandamiza. Kwa nini? Hawataki udhihirishwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya.
Mwaka mmoja nilikuwa mahali, nilikuwa naona mtu kabisa anajaribu, na nyie walimu mjifunze hili jambo, mnapoandaa wimbo hapa mbele mtangazeni kwamba kesho atakaye solo ni fulani. Habari ya asubuhi tena. Mmeamka salama wote?
Amen.
Yaani umtangaze kwamba kesho, jamani, wimbo tunaoimba kesho atakaye solo ni fulani. Kwa nini sema hivyo? Niliwahi kuona mtu mkubwa, leo ni mkubwa sana, lakini ile miaka ya 99 2000 aliwahi, tulikuwa tunahutubia mahali, aliwahi kutoka asolo wimbo fulani, lakini kila akitaka kutoka kuna mtu anamvuta shati, anamwambia hey, rudi, na yeye anarudi nyuma. Basi akirudi nyuma hapa mpaka na step anakosea. Anakosea na nini? Karudishwa. Lakini ndani anasikia kwamba yeye ni sololisti. Kile kipengele kikifika anasahau kama kafanya nini, karudishwa nyuma. Unashangaa tena kashatoka. Anatoka anaambiwa tulia bwana wewe. Sio wewe. Anarudishwa tena nyuma. Anakaa hivi. Watu wa Mungu, alikaa hapo kwenye hiyo kwaya mamiaka. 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 Ni mpaka siku moja mtumishi wa Mungu mwenye neema ya kinabii akamwambia, unajua wewe ni mwimbaji mkubwa sana na Mungu anakujua kama mwimbaji mkubwa sana. Sasa anaangalia, mbona kwenye kwaya wananirudisha nyuma mstari wa tatu? Ni kwa nini? Kumbe kwenye kwaya kuna watu wanaweza wakawa kwenye kwaya wanavimelea vya kichawi, wanajua waliotakiwa kudhihirika. Sasa kwa sababu wanajua wanachokifanya ni kujitahidi kuwa. Hakuna mtu aliyenielewa akampigia Yesu makofi ya shangwe.
Amen.
Anajitahidi ili tuwe urudi nini? Urudi nyuma, haiwezekani. Baadaye unasema mimi kwa kweli hata kwa yenyewe siimbi. Unasema nakaa nyumbani. Baadaye unashangaa tumekaa miezi miwili mitatu umerudi tena. Watumishi nilikuwa bize. Kumbe hapana, ndani kunasema wewe ni mwimbaji mkubwa wewe. Unasusa, baadaye unaenda kwa nyuma unasema mimi jamani, lakini umekuja tena. Haleluya. Haleluya. Niliwaambia story ile ambayo ya kwangu ilinitokeaga. Ya kwangu ilitokeaga mtu mmoja alivyosema, mchungaji ungetafuta hata mtu tukaimba tenzi kuliko kutuwekea huyu atuhubirie hapa hatuelewi. Tena huyu hapa, huyu shemeji yangu alikuwa tuko naye Cyrus. Unakumbuka siku tuko Vingunguti tunatembea kwenye gari, sasa nikukumbushe doti. Tuko Vingunguti tunatembea kwenye gari na wewe ndio unaendesha, nikapigiwa simu kwamba nitahubiri Jumatano. Wewe ukasemaje? Huyu akasema haiwezekani shemeji wewe bado. Kwa hiyo kuna msikiza mchungaji ananiambia Jumatano nahubiri wewe. Shemeji ananiambia Na kweli sema amina katika jina la Yesu.
Amen.
Tambulisha.
Kama amenifunika leo nitatambulisha.
Mwambie Mungu leo atanitambulisha.
Mungu leo atanitambulisha.
Haleluya.
Amen.
Akaniambia hivyo, nilipomaliza kukata simu nikampigia tena mchungaji, nikamwambia mchungaji, I'm so sorry. Niko mbali sana, siwezi kurudi. Kwa hiyo mchungaji akatafuta mtu mwingine, na siku ile sikuenda tena kanisani kwa sababu si nimeshaaga. Kuna hata mtu anayesema ameni hapa?
Amen.
Kwa hiyo nimesha. Sasa tukaenda siku hiyo, akanipigia tena. Huku ndani nasikia mbona kama nitahubiri, mbona kama ni mtumishi, mbona kama nasikia kuna vitu vinawaka huko mbali. Siku hiyo akaniambia leo hakuna jinsi na kupigia simu kama mchungaji. Akasema kama mchungaji, nikasikia kitu kikawa imara. Akaniambia leo utahubiri wewe Jumatano tena. Nikasema sawa. Sasa siku hiyo sikuwa na jamaa hapa. Kwa hiyo nikawa niko strong siku hiyo. Nikaenda kanisani nikahubiri ninavyoweza kuhubiri. Nimehubiri jasho inanitoka mpaka kwenye viatu. Namaliza tu pale, mtu mmoja mkubwa kwenye kanisa anashika simu anasema, baba siku nyingine ukisafiri naomba utuambie tuimbe tenzi inatosha. Sio natuwekea watu hawajui wanaenda mbele au wanarudi nyuma. Haleluya. Tuapili aseme amina pale.
Amen.
Sasa mimi natoka hivi kwenye mlango wa viongozi nakuta huyo jamaa anaongea na simu. Nikamsikiliza, yuko hapa naye hajaniona, Mungu kamfunika. Sio nataka kunidhihirishia. Anaongea ananiua. Watu wa mjini wanasema ananiua. Anasema anachinjia baharini. Sasa heri tuimbe tenzi. Mwamba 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 ni Yesu itaishi. Ndio mtu Ikaniuma, nikakacha kanisani miezi. Nikamwambia mama mdogo, wewe nendaga tu, mimi niko busy. Kumbe nakumbuka simu iliyopigwa na nani? Na mzee wa kanisa. Haleluya.
Amen.
Siku zikaenda tena, nikaalikwa. Baada ya miezi mitatu nikarudi tena kanisani. Sasa sitaki habari ya kuambiwa nitahubiri, maana nishapigwa kibuti. Haleluya.
Amen.
Nataka niongee na mtu ambaye leo anaenda kudhihirishwa kwenye ibada leo. Nasema nataka niongee na mtu ambaye ibada leo anaenda kudhihirishwa. Hata kama ni mwembamba atadhihirishwa. Hata kama ni mfupi atadhihirishwa. Hata kama ni mnene atadhihirishwa. Hata kama hajapaka mafuta atadhihirishwa. Hata kama amekuwa kilema leo atadhihirishwa kama Mefiboshethi.
Amen. Amen.
Sema amina katika jina la Yesu. Haleluya. Tukaenda bwana Mwanza kwenye sherehe moja hivi, nakumbuka wale watu wa kule wanakumbuka. Tumeenda Mwanza, tukafika pale Mwanza, tumekaa sasa hapo. Mimi ni mzee wa kanisa, natambulika na mwinjilisti wa kanisa. Ni mzee wa kanisa tu iko. Okay. Iko mzee wa kanisa, nimekaa kama hapo. Nimekaa kama hapo. Yule mchungaji akaja, akapewa maiki, mambo ya watu washasifu, washamaliza kila kitu. Walivyomaliza pale, yule baba akaongea pale, akasema sasa jamani, leo tuna baraka nyumbani mwa Bwana, na siku ya leo atakayetuletea NenoLaMungu ni mzee wa kanisa kutoka Dar es Salaam. Kwa hivyo karibu sana, karibu sana utuhudumie mzee wa kanisa. Jamaa kanipa hapo kwa hapo, sijajiandaa, sijui kitaendaje. Halafu kanisa ndio limejaa kama kule, linasubiri sasa mzee wa kanisa kutoka wapi?
Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Kwanza nikatoa macho kama nimebana mlango, lakini nikasema Bwana asipoijenga, asipolinda mji, walindao wafanya kazi bure.
Wakesha wakesha. Amen.
Wewe mwenyewe utajua itakuwaje hapo.
Yes.
Kumbe ile nanyanyuka tu hapo kwenye hicho kiti, kumbe nimenyanyuka na jeshi la malaika, mimi sijui.
Amen.
Ile nanyanyuka tu hapo, nanyanyuka na jeshi la malaika, mimi sijui. Nimekaa hapa naanza kujitambulisha tu hivi, naona watu wa mapepo nalipuka kule. Mapepo kule yanalipuka, watu wanalia kule, mapepo zimelipuka, wenye kutapika wanatapika. Nikasema kitu gani hiki? Sasa sijiamini, nikaanza kujifinya vidole, ni mimi au feki? Nilipojifinya nakuta kwamba nikasema yes, kimewaka. Hata kama kule injini ilizimwa, lakini imekuja kuwashiwa kwenye gia hapa na itaenda mbele tu.
Amen.
Na mimi nasema leo kuna mtu injini itawashwa, hata kama haina mafuta itawashwa, itawaka kwa uweza wa Bwana.
Yes. Yes. Amen.
Sema amina katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Nikasema hey, kumbe ni mie. Nikasema na yeye huyo mchungaji ametoka tu nje, yuko na simu yake, anampigia mchungaji wa huku Dar es Salaam wa kwangu. Anamwambia aisee, una mtu bwana. Yaani mwanzo nilikutana na simu inayosema heri tuimbe tenzi.
Amen.
Nilipodhihirishwa nikakutana na simu inasema aisee, una jembe la Bwana.
You.
Yaani una mtumishi hapa. Nikashangaa nikasema imekuwaje? Na mimi nakutamkia, hata kama simu ya kwanza imekuvunja moyo, hata kama taarifa za kwanza zimekuvunja moyo, ziko taarifa za pili leo ambazo zitasababisha udhihirisho wako.
Yes. Yes. Amen. Amen. Yes.
Aliyenielewa na aseme amina kubwa kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Nasema taarifa za pili zitakudhihirisha leo katikati ya watu.
Yes. Amen.
Utatambulika wewe ni nani, Mungu amekuitia sehemu gani, familia wewe ni nani, kwenye taifa wewe.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ninatoka tu kule naambiwa ise, wiki hii yote hii. Wiki hii yote hii utahubiri wewe. Nikasema mzee sasa hamna shida.
Amina.
Hamna shida. Nikajipanga sasa, nikasema wiki hamna shida mzee. Nikapiga ile Ijumaa, Jumatano. Ijumaa nimehubiri, nikahubiri ujumbe mmoja unasema huko nje. Huko nje. Inaitwa tu hivyo message iko inaitwa huko nje. Nimehubiri ile ujumbe, nimehubiri pale. Natoka yule jamaa kaja na liburungutu, yule aliyepigaga simu yule, mnamjua? Akaja bungu la oh, mtumishi wa Bwana umeniponya. Kashasahau kama kalipiga simu. Na mimi nataka nitamke kila aliyeleta maneno kwenye maisha yako atakuja na neno lingine tena.
Amen.
Kama alikuja na neno la jana likakuvunja moyo, anakuja na neno lingine tena.
Yes.
Nasema anakuja nalo tena, anakuja nalo, litakuja na hela hilo neno, litakuja na faida hilo neno, litakuja na kipato hilo neno, litakuja na baraka hizo neno.
Amen. Yes. Yes. Amen.
Sema ameni katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Nikakunja mshiko nikaweka ndani.
Amina.
Kasema haleluya, ubarikiwe. Nimetoka tu pale, mnapajua hapo sehemu kona ya kwanza kuna baa inaitwa Ngemo. Wanachomaga kitimoto. Kaambia hebu kata hapa, nipunguze kidogo machungu ya hizi simu. Haya ya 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 ya. Nikamwambia kata hapa nipunguze machungu ya simu ya kwanza, maana nimepata simu ya pili na hela. Na mimi nataka nitamke, kuna mtu alisema mabaya juu yako, akasema hata inuka, anakuja tena, anakupa taarifa, anakuja.
Yes. Yes. Amen.
Msubiri, anakuja huyo mtu analeta taarifa njema.
Yes. Woo.
Anasema kweli tumeamini ni mtumishi wa Bwana. Tumeamini kwenye familia tumepewa nabii.
Amen.
Tumeamini kwenye ukoo tumepewa jitu la Bwana.
Amen. Yes.
Nasema hata heshima yako itarudi.
Amen.
Hakuna kitakachoharibika tena. Piga kelele, sema amina.
Amen.
Haleluya, haleluya. Simu ya pili inakujaga na pesa.
Kabisa.
Haleluya. Unajua shida usipodhihirishwa, wanaosababisha udhihirishwa wanakuangalia muonekano. Mwingine unaweza ukawa tu huna mafuta mazuri ya kupaka, akasema hafai kukaa mstari wa mbele.
Yes.
Mwambie nasubiri neno la pili.
Yes.
Mwingine unaweza ukawa tu kashati kako ni kale kale, sio mbaya. Mimi nasema na hako kashati kako utapata kashati kingine mstari wa kwanza.
Amen.
Mwingine kagauni kake tu kanasababisha asidhihirishwe. Kagauni tu. Kagauni tu anasababisha asifanyaje? Asidhihirishwe. Na Mungu anamdhihirishaga mtu kwa jambo fulani. Anaangalia kwenye hii familia kitu gani kimewashinda hawa. Anasema hawa wameshindwa na umaskini. Pepo la umaskini limewapiga sana. Anamsimamisha mtu hapo, anamdhihirisha mtu. Sasa huyo mtu akiinuka hapo, wanafamilia wanaanza kumpiga mawe. Afai, piga huyo. Afai, afai, lele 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 lele. Hata kama mmezaliwa watano sita, utashangaa wewe ni kama huna kibali kwa wazazi. Lakini kumbe ndio wewe mbingu ambazo zinakuangazia macho. Ay, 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 ay. Unaweza ukaona kabisa ni kama vile wewe huna hata thamani kwa wazazi, hawakutaji. Lakini mbingu zinasema ni huyu. Hakuna aliyenielewa mtu mmoja hapa.
Amen.
Siku ya kudhihirishwa kwako kuna namna ambavyo mbingu zitajitwalia utukufu. Na hiyo siku sio nyingine, ni leo hii. Mwambie jirani yako hiyo siku ni leo hii.
Amen. Hiyo siku ni leo.
Mwambie jirani yako hiyo siku ni leo hii.
Hiyo siku ni leo.
Mwambie jirani yako hiyo siku ni leo hii.
Ni leo.
Mwambie jirani yako hiyo siku ni leo hii.
Hiyo siku ni leo hii.
Biblia inapotazama kwamba katika nyumba ya Yese hakuna mfalme mwenye uwezo, Biblia inasema ikasababisha Yese achepuke. Ehe. Hapo naona kuna maswali kwenye vichwa vya watu, kama watu sita wamepata maswali. Wakati mwingine Mungu akitaka kumleta mtu, unajua unaweza kawa hapa upo upo kwa sababu kisa wewe ni mtoto wa nje. Upo upo tuonekana, haihusiani na Mungu alo. Mungu anaangalia tu udhihirisho wake.
Amen.
Haihusiani. Inawezekana wewe uko hapa wote hujielewi. Umezaliwa hatiani, Mungu amekuangalia na leo anakudhihirisha kwao.
Amen.
Nasema watakujua kwao. Yese aliyemcha Mungu kabisa akachepuka. Achepuka kazaliwa kajamaa huko. Kamezaliwa kajamaa huko, kameletwa nyumbani, kanaambiwa wewe hakuna kuja nyumbani. Wewe ni porini. Kanakaa porini, kanasubiri udhihirisho kama wewe unavyosubiri sasa hivi. Haleluya.
Amen.
Kamekaa porini ka Daudi, kanasubiri udhihirisho kama wewe unavyosubiri leo hii. Kamekaa huko, kila akitaka kuja wabla zake anamwambia wewe kina Yeroboamu, hamna kuja hapa, usikanyage hapa. Akaangalia mbuzi na kondoo huko. Kanakaa huko. Halafu Nabii Samuel anasikia sauti inamwambia, nakutuma nenda katika nyumba ya Yese. Hapo nimejichagulia mtu wangu, nitataka kumdhihirisha leo. Nenda beba chupa ya mafuta ukampake mafuta. Alafu Mungu akumpa jina Samueli. Ay, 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 ay. Mungu akumpa jina Samueli. Kwa hiyo Samueli ametoka na chupa yake hivi, hana jina, lakini anajua kwa Yese, anajua watoto wa Yese. Anafika pale, Mungu alimpa shati akamwambia, huyo ambapo mafuta yatamwagika ndio huyo. Anafika pale anamwambia Yese, nimetumwa na Bwana, ameniambia kuna mfalme hapa na nimekuja na hii chupa ili nimpake mafuta. Yese akasema ninao Bwana majianti hapa. Akayasimamisha majamaa yako saba yamejaa vifua. Ameyasimamisha pale. Samueli kila akikung'uta, chupa ni kama imefungwa na vizibo saba. Kila akikung'uta anasema au labda hii chupa haijafunguliwa. Kila akikung'uta chupa mafuta hayashuki. Anaambia Yese, Ni hawa tu. Ni hawa tu ulioletea hawa saba. Hakuna hata mwingine. Eti Yese anajifanya anafikiria. Yupo mmoja. Lakini yuko huko mapolini anachunga. Yaani ni kama unafikiriwa vile. Anasema yuko mmoja, yani anaona mzee, yani hawa saba wote waliozaliwa na my sweetheart, hawa wote hakuna aliye mfalme. Wamesimama kwenye safu ile. Samueli anawaambia kamwiteni, na anawaambia tusikae mpaka afike. Wewe unaenda mahali unafika watu wanakusalimia kwenye kiti hivi hivi hivi, hujadhihirishwa. Sema amina.
Amen. Amen.
Kila mahali unapoenda ukifika ukimsalimia mtu hivi asimame, unakaaje mzee? Mimi nimedhihirishwa. Sema amina katika jina la Yesu.
Amen.
Ukifika mahali ukimsalimia mtu Bwana Yesu asifiwe, anasimama. Haleluya asifiwe. Haleluya asifiwe. Sio ukishaona unamsalimia mtu kakaa, hujadhihirishwa. Ila baada ya ibada ya leo, mahali kokote ukifika wanasimama kwanza.
Yes.
Alafu anasema anakuja, anakuja, anakuja.
Amen.
Alafu anasikiliza unasema nini. Lakini na wewe ukidhihirishwa usiwe bahili. Kwa sababu inawezekana umedhihirishwa katika habari ya kipato sasa, ili uwasaidie wote hao. Lakini ndio wewe sasa aliyedhihirishwa.
Sio bahili.
Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako anayedhihirishwa sio bahili.
Anayedhihirishwa sio bahili.
Yaani wewe umeshadhihirishwa alafu ni bahili. Ili Mungu amdhihirishe mtu anaangalia tatizo la mahali. Kama kwenu kuna tatizo la umaskini, Mungu anamdhihirisha tajiri. Kama kwenu kuna matatizo ya magonjwa, Mungu anamdhihirisha daktari. Kama kwenu kuna matatizo yanayohitaji watumishi, Mungu anamdhihirisha mtumishi katikati ya familia. Kwa hivyo kumbe Mungu amdhihirishi mtu ni mpaka angalie hapo mahali pana shida gani.
Amen. Amen.
Nasema Mungu amdhihirishe mtu mahali mahali. Familia yenu kuna jambo inapitia, hiyo familia haiwezi kushinda, ni mpaka wewe udhihirishwe. Kuna tabu inapitia familia yenu, hauwezi wakashinda, ni mpaka wewe udhihirishwe. Biblia inasema kwenye kitabu waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 mstari wa 8. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:8 anasema, kwa maana kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili apate kuzivunja kazi za Ibilisi. Na kabla Yesu hajadhihirishwa, mashetani, mapepo, majini, wachawi hawakuwa na hofu yoyote. Maana walimuona tu kama ni mwana seremala, walimuona tu kama ni kijana hapo Nazareti, walimuona tu kama ni kijana mtoto wa fulani. Kazi za Ibilisi zitakoma hapo. Na mimi leo nataka nikwambie, kuna mahali unaenda kudhihirishwa, kuna kitu kitakoma. Inawezekana ni taabu tu ya uongozi, familia haina uongozi. Lakini leo utakapoenda kukumbuka tu, Mungu anakudhihirisha kwenye nafasi. Roho Mtakatifu, asante umenipa mahali fulani. Biblia inasema hivi, ikatokea shida, kuna mtu mmoja anaua manabii. Yeye kazi yake kuua nini?
Manabii.
Hebu sema kuua manabii.
Kuwa manabii.
Hebu sema kuua manabii.
Kuwa manabii.
Huyo mtu kazi yake ni kuua manabii tu, anaua. Kila anainuka na neema ya kinabii anaua. Anainuka na neema ya kinabii anaua. Biblia inasema akapambana sana na Elia Mtishbi. Akapambana sana Elia. Lakini manabii walivyokufa, wale wengi wa upande wa Elia, Elia akaanza kuogopa, akamkimbia yule mama na anayeitwa nani? Yezebeli. Elia akamkimbia Yezebeli, akaondoka mahali hapo. Haleluya. Alipoondoka mahali hapo, Biblia inasema Elia tayari alikuwa ashakuwa mtu mzima, amekuwa mzee, na Yezebeli anaua manabii. Haleluya.
Amen.
Wale ambao nimefundisha habari ya Yezebeli wanaelewa ile somo. Roho ya Yezebeli imebeba vitu viwili, uzinzi na umaskini. Sasa kila nabii anayeinuka, huyo mama, huyo Yezebeli anamuua. Sasa Mungu akamfuata Elia akamwambia Elia, umezeeka na ninapoona unaishia mwisho wewe, na tayari huko juu magari ya moto yameshaandaliwa kukubeba. Kwa hivyo naomba unichagulie watu watatu watakaoshika nafasi yako. Nisikize vizuri ninapoenda kuenda pale.
Haleluya. Elia anapewa assignment na Mungu, anaambiwa hao watu wangapi? Watatu. Hao watu watatu waishike nafasi yako wewe, badala wewe haupo. Na Elia anamsikiza Mungu, anamwambia haya, niambie hao watu watatu ni kina nani? Anamwambia wa kwanza Hazaeli. Hakikisha Hazaeli mwana wa Hananasi huyu kamtie mafuta asimame badala yako wewe. Elia akasema sawa kabisa, ninavyomuona Hazaeli ni mtu wa Mungu, amejaa roho, amejaa utakatifu, huyu mzee nitamchagua bila shida. Akaambiwa na wa pili utakayemchagua, mchague Elisha. Huyu unayetembea naye mchague na Elisha naye umpake mafuta. Akasema hata Elisha naona ana upako, anafaa, ukimwangalia kwa macho ya kawaida Elisha naye anafaa. Akaambiwa Elia kwamba watatu na kuambia kamchague Yehu. Akasema sawa. Na Elia alipotaka kufa akasimama kwenye madhabahu kama hii, akasema jamani, naona naelekea kufa, Hazaeli upo? Akasema nipo. Akasema njoo, Bwana ameniambia nikupake mafuta uwe mbadala yangu mimi. Akapiga magoti. Yaani Elia anatumia ufahamu wa macho, ufahamu wa binadamu kuwachagua watu waliopewa hawa. Ameshapewa majina tayari, kazi yake ilikuwa ni kutekeleza tu. Kuna mtu anataka niende mahali kwenye vilindi vya kiroho hapa. Ameshapewa majina, kazi yake ni kufanyaje? Kutekeleza tu. Anaambiwa wa pili ni Elisha, mwite na yeye. Elisha upo kwenye kanisa? Nipo, njoo. Anakuja na yeye Elisha, anawekewa mafuta. Alivyomaliza kuwekea mafuta, eti Elia akajifanya kasahau. Sijaongea na mtu hapa. Eti Elia akajifanya kamsahau Yehu. Ameshamwekea Hazaeli mafuta, amemwekea Elisha mafuta, lakini Yehu kamsahau. Yehu akaona sasa hii ngoma basi sena. Umependeza na suti yako hiyo. Bwana apewe sifa sana. Basi akamwambia wahakikisha watatu mweka mafuta. Elia akawaweka wawili. Kwa nini? Wale alioweka mafuta ukiwatazama kiroho, ukiwatazama kiroho anasema wanalipa, wanalipa sana. Lakini kwenye mbingu kuna mtu Elia hajaweza kumfikiria. Eti mbingu zinamuita jemedali. Ay, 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 ay.
Amen.
Mbingu zinamuita jemedali. Bahati mbaya huyo Elia gari la moto likamchukua sho, akaondoka, akamsahau Yehu mwana wa Nimshi, akamsahau kabisa. Yehu akawa yupo tu, yupo tu. Yehu akawa yupo tu, anatembea tembea na majemedali, labda majemedali wanaweza wakampa hata kakazi kokote, lakini aliyepewa amri na Mungu ampake mafuta hajampaka mafuta. Kwa nini? Ni kwa sababu huyo Yehu ukimwangalia hivi, wakati mwingine kama amekata panki, wakati mwingine ni kama suruali yake imeshuka kidogo hivi, wakati mwingine ni kama akijificha mahali anapiga nini kasigara kake fulani hivi. Halafu ukimwangalia kwenye mambo ya kikanisa ni kama hahusiki kabisa. Lakini kumbe Mungu alikuwa anaona tatizo linaloua manabii ni Yezebeli. Na Yezebeli kwenye ulimwengu wa roho amewekwa kwenye mikono ya Yehu. Lakini huyo Yehu mwenyewe ukimwangalia kwa macho ya kawaida, na angalia shida inayoharibu ukoo wenu leo. Uko hapa hawakuthamini, hawakujui, lakini wewe mbingu zinasema hiyo familia atakayeibeba ni yule anayeabudu Yesu, ni lango la uzima. Nasema familia haikujui, wazazi wako hawakujui, lakini mbingu zinasema ni yeye huyo. Ikabidi Yehu aanze kutembea na wale majemedali, ajifunze funze huko. Majemedali anamtuma, wewe lete nyundo, lete jiwe, lete hiki. Yuko pale tu mpaka Elisha na yeye anakuwa mzee, eti anataka kufa, Yehu hajapakwa mafuta. Mungu anamwambia mzee, usije ukafa na hili jambo, na kuomba sahi, chomoka, nenda mahali utakuta majemedali wapo, kuna kakijana ako, kakijana ukifika kapake mafuta hako, kaambie Bwana amekuchagua wewe. Biblia inasema akatuma na kijana hapo, kijana anaenda akakuta majemedali wamekaa wengi. Wale majemedali wamekaa wengi pale, Bwana anasema mimi nimetumwa na Bwana. Majemedali akasema habari njema hizo. Kwa ikabidi wale wakubwa wakubwa waanze kujiweka fiti. Labda ujumbe wa kwangu, ambia sijaeleweka mahali pale, ningesikia yawe kubwa, ningesikia yawe kubwa. Hakuna mtu aliyenielewa pale. Majemedali Wakajua kabisa huu ujumbe unaweza kuwa kwangu. Kila mtu anaweka combat yake vizuri. Anambia ni kwa huyu kijana. Alafu yeye anamuuliza ni kwangu mimi? Ambia ewe jemedari. Haleluya, haleluya. Alipopakwa mafuta Yehu, breki ya kwanza anasema Ahabu yuko wapi? Mume wa Yezebeli.
Amen.
Watoto wa Ahabu na Yezebeli wako wapi? Leo cha kwanza naanza kuua Ahabu na kamata Yezebeli, halafu namaliza watoto wake.
Yes.
Hakuna kitakachobaki.
Yes.
Kila nabii aliyekufa nguvu ya malipizo iko mikononi mwangu.
Yes.
Nasema na wewe Bwana anaenda kukudhihirisha leo. Hata kama wamekudharau, Bwana ataenda kukudhihirisha leo.
Amen. Amen. Amen.
Nasema utadhihirishwa kwenye ukoo, kwa ndugu zako utadhihirishwa.
Amen. Amen.
Watakujua leo jina lako, nafasi yako, nguvu yako pia itajulikana.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya. Amepakwa tu pale, akapakwa mafuta akawa mfalme wa Israeli mwamba. Kwa hiyo watoto wote wa Ahabu na Yezebeli, jamani, nimeandaa tamasha kubwa, lakini litakuwa kwenye jengo fulani hivi hilo tamasha. Kwa hiyo ninawalika wote walio upande wa Yezebeli waje tusherekee. Tutaimba nyimbo, tutawasifu miungu ya Yezebeli, tutaisifu miungu yake Yezebeli. Hakuna shida, waje. Na taarifa zikaenda, jamaa wakajikusanya. Acha nikwambie kitu kimoja. Hazaeli hajaweza kufanya hilo jambo. Elisha pia na upako wake hajaweza kufanya hilo jambo. Msela Yehu.
Amen.
Nasema ni leo watakujua. Wanasema yule anafanya mlokole, hakuna cha ulokole. Watakujua leo hii. Haleluya. Wakawaita kwenye lile jengo, wakaja jamaa waliposikia mfalme tena kaita. Yehu anawauliza, jamani, tusije tukala peke yetu hapa na kufurahi peke yetu, tusije kukuta kuna mtu tumemsahau huko nje. Hebu chunguzaneni humu ndani kama kuna mtu labda hayupo. Wanasema hapa yule mchawi wa pale mtaa wa madawa hajafika. Sema kamweteni naye tusimwache bwana. Sijasikia majitu yakifurahia hapa. Sema ninaweka sawa.
Amen.
Koka kagagulo, kagagulo, sema kagagulo.
Agagulo.
Kakaja naye kakawekwa mstari wa mbele. Kumbe Yehu ameshaandaa vijana na mapanga huko.
Amen.
Anaambiwa pale kwenye ile jengo nitoke mimi peke yangu. Mimi nikitoka tu nyie ingieni na mapanga. Shubutu yake. Ndivyo leo mtu atakayedhihirishwa leo atakavyokomesha uchawi kwenye familia yao.
Amen. Yes.
Atakavyokomesha uganga na ushirikina kwenye familia yao.
Amen.
Nasema yuko hapa anayedhihirishwa leo ambapo uchawi na uganga, wachawi wa familia watakufa leo, wachawi wa kwenye ukoo watakufa leo.
Amen. Yes.
Ni huyo mtu anadhihirishwa leo.
Amen.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Imetokea pale wakajaa, Biblia inasema hata hapa kuingiza mguu hapa kutosha. Walijaa fulu. Alafu yeye akapenya akapenya, alipotoka nje akamwambia vijana, maliza shughuli. Jamaa wakakata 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 vichwa. Wakakata nini? Vichwa vyote wakakatwa vichwa, wale watu wakaisha mle ndani. Wakasema nguvu ya Yezebeli tumemaliza. Yeye akasema lakini watoto wake sijawaona. Wako wangapi? Aliozaa Ahabu na nani? Wasema wako 70. Akasema fresh, haina shida. Tutakutana. Haleluya. Akaenda akakata na wale watoto waliozaa Yezebeli 70, vichwa akakata akatia kwenye makapu. Wana Israeli wanamsubiri, wanakuta Yehu amekuja na vikapu amebeba hivi. Wanamwambia ni mapiasi manini haya? Wanamwambia umebeba maembe au umebeba machungwa? Kuangalia ndani vichwa watu wanakimbia. Anasema nimekomesha uzao wa nani? Wa Yezebeli. Yezebeli wakasikia kwamba kuna mtu anaitwa Yehu. Mtu mmoja aseme amina niendelee.
Amen.
Hapa hajasema amina, anashindwa kuendelea.
Amen.
Sikia kidogo nikwambie, Yezebeli alipojua kwamba Yehu anakuja, Biblia inasema, ndio maana nikakwambia kwamba roho ya kushindwa ya umaskini ni uzinzi. Yezebeli alipojua kwamba Yehu anakuja, eti akaenda yeye akajipodoa huyo mama. Aliposikia Yehu anakuja ili amtege Yehu, akajipodoa. Kwa hiyo kumbe manabii wengi wamekufa kwenye roho ya uzinzi. Hakuna hata amina hapa. Kwa hiyo kumbe watu wenye neema ya kimungu wengi wamekufa na roho ya nini?
Amen. Roho ya uzinzi.
Ya uzinzi. Yezebeli amejipodoa pale. Jamaa akamwambia, sikiliza, leo mwili wako utakuwa nyama za ndege wa hayawani. Asema mbwa watakula mzoga wako katika kiwanja cha Yezreeli. Hautabaki chochote, mwili wako utaliwa pale na kichwa chako leo kitaliwa na ndege. Anasema haiwezekani. Yehu akamtungua nani? Yezebeli. Akamaliza shughuli pale. Na mimi leo nakutangaza, ukidhihirishwa leo, lazima kuna shughuli kwenye familia uzimalize.
Nasema kuna shughuli kwenye familia lazima uzimalize.
Amen. Amina.
Inawezekana uonekane kwa sababu ya vile ulivyo. Ni sawa huna hela, lakini mbingu zinasema kuna jambo ulimalize. Inawezekana kweli kwamba huna kipato, huna muonekano huu. Mbingu zinasema kuna jambo ulimalize. Hii biashara umekaa Yesu wangu lazima hapa unaabudu, halafu kuna tatizo la familia na wewe upo hapa. Lazima leo udhihirishwe na mbingu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Baada ya pale kazi ya Yezebeli ikaisha. Uzao wa Yezebeli ukaisha. Nguvu ya Yezebeli ikaisha yote. Kwa nini? Kwa mtu mmoja aliyedhihirishwa mahali. Hata kama imepita miaka mingi, kuna watu wamekubania. Unajua kuna watu wanakubaniaga ukitaka udhihirishwe. Wanasema bwana hapana. Bwana hapana. Ndio maana Mungu anisaidie, nikitaka kuchagua kiongozi napenda kuchagua peke yangu. Ili kwamba nisije akatokea mtu akaniambia hapana. Mimi naangalia tu rohoni, anafaa, siangalie hata kama ni mfupi kupita Robert. Na kuchagua tu vile vile. Kwa sababu gani? Naangalia ndani kuna semaje? Kuna jambo la kulimaliza kwenye kanisa? Kuna kakitu atakamaliza huyu? Anafaa kuungana na nini na madhabahu. Sema amina katika jina la Yesu.
Amen.
Mchana wa leo Mungu anaenda kumdhihirisha mtu mmoja hapa ambaye amekosa udhihirisho mahali popote. Biblia inasema Mungu Yesu alipodhihirishwa yeye akalibeba jina la Mungu, alafu akatudhihirishia ile jina la Mungu, akasema hili jina na wapeni ndio jina litakaloshinda mambo yote kwenye udhihirisho wa kila kitu. Kwa hivyo akatupa jina, akamwambia Baba, lile jina ulilonipa mimi nimewapa na hawa, na kwa hilo jina naomba uwalinde na yule mwovu asije akawashinda kwa hilo jina, nimewapa hilo. Kwa hivyo nasema kuna mtu leo atadhihirishwa, atapewa jina kwenye familia haijawahi tokea. Haujawahi kutajwa lakini utatajwa.
Amen.
Haujawahi kuitwa lakini utaitwa. Hazitafanyika kazi kwenye familia, lazima wewe utokee. Hayatafanyika mashauri kwenye ukoo, lazima wewe utokee. Anasema hakutakuwa na vikao vyovyote vya familia, lazima vikao viitishe wewe. Kama hujaitisha wewe hawatakuwa na kikao, maana wewe ndio uliyedhihirishwa. Sema amina katika jina la Yesu. Kuna namna ya mtu aliyedhihirishwa tu. Vikao vifanyiki mpaka yaseme tutakuwa na kikao wakati fulani, alafu wote wanaitika. Haleluya. Usipodhihirishwa ukiita watu kwenye kikao hawaji. Hujadhihirishwa. Unampelekea mtu ujumbe, jamani naomba uje kwenye kikao changu, anaiangalia. Lakini ukidhihirishwa watajaa mpaka vitu utakosa vya kuwaweka.
Amen.
Ni kwa nini? Kwa sababu kuna nguvu ya udhihirisho. Na mchana wa leo hiyo nguvu ikuvae na ikuvike hiyo nguvu. Nasema hiyo nguvu ikuvae na ikuvike hiyo nguvu.
Amen.
Nasema hiyo nguvu ikuvae na ikuvike hiyo nguvu.
Amen.
Watu wa Israeli wakuwa hawamjui Yehu, amepata ufalme. Biblia inasema cha kwanza wakajua jina lake, cha pili wakaijua farasi anayopandaga, cha tatu wakajua mwendo wa farasi yake. Hey!
Amen.
Nasema kuna namna mtu atajua namna utakavyoendesha V8. Itafahamika leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Yes, amen.
Biblia inasema Yehu anatambulika akipanda farasi ni vumbi linatimka.
Yes.
Vumbi linatimka kuchu kuchu kuchu. Wanasema yule ni Yehu yule. Yule Yehu yule. Kwa nini? Kuna namna mitembeo. Na wewe leo ukidhihirishwa, acha kutembea kama msambaa. Madaha ya udhihirisho. Nasema tembea kwa madaha ya mdhihirisho, ili kila atakaye kuona pale aseme yule yule yule.
Amen.
Biblia inasema Yohana alikuwa hamjui Yesu.
Amen.
Alipomuona akasema, tazameni
Amina.
mwana kondoo wa Mungu aichukue dhambi ya ulimwengu. Na hapo mwanaume ndiye amekaa tu kwenye foleni hivyo. Anasema mtu ambaye ndani mwake hamna hila. Yesu amekaa tu kwenye foleni. Yohana anashindwa kubatiza. Anasema mtazameni.
Yes.
Anasema huyu ndiye niliyesema habari zake.
Yes.
Tazameni yule pale. Wakikaangalia kajamaa kamekonda kwa ajili ya kubeba mbao za Yusufu, kugonga nyundo kwenye misumari. Wanasema Yohana hapa hapana, katupiga changa la nini? La macho. Wameshangaa, kila anayebatizwa hakuna kinachotokea, kila anayeingizwa kwenye maji hakuna kinachotokea. Kale waliko kabeza na uembamba wake, kalipozamishwa kwenye maji tu, Biblia inasema cha kwanza wingu likashuka likakafunika kale kajamaa.
Amen.
Cha pili wakasikia sauti linasema, huyu ndiye mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikilizeni yeye.
Amen. Amen.
Wakasema hey, hatukutegemea, hatukujua kwamba ni haka. Na mimi leo ikawe kwako hivyo. Nasema na kwako ikawe hivyo. Nasema na kwako ikawe hivyo. Hawasipotegemea itakuwepo.
Yesu jamani, Mungu anipe tabia za Yesu. Yaani mimi nafikiriaga sababu jamaa ya hatari sana. Wewe Yohana pale ndio kiongozi. Yohana ameshakutambulisha. Unashindwaje halafu Biblia inasema ile foleni ya ubatizo ilikuwa ni ndefu kama hapa na madawa kule. Wako kwenye foleni, alafu Yesu anasubiri tu zamu yake maskini. Haleluya! Lakini kumbe ndani mwake hakukuwa na makuu. Ndani mwake kumejaa hekima na unyenyekevu na upole.
Amen.
Ndio maana hata kwenu hawajakutambua ni kwa sababu uliwaheshimu, hukuwa na maneno ya ajabu.
Amen. Amen.
Hawakukuweka kwenye fungu la wakuu. Lakini leo unaenda kudhihirishwa by power, by force katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen. Yes. Amen.
Watakutambua leo. Haleluya. Wewe watu wamekusubiri kote huko. Umeshatambulishwa na mkubwa. Hapa kuna watu akiwa rafiki na mjumbe wa nyumba kumi hapa anasumbua. Yesu atukuzwe tena. Ndio sasa awe na urafiki na OCD wa wilaya. Atawapiga watu ngwala wote. Ndio awe na urafiki na Chalamila mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kila mtu anampiga kiteke. Unanijua mimi? Unanijua mimi ni nani? Yesu alipodhihirishwa Biblia inasema akakaa kwenye foleni akasubiri.
Ndio.
Alafu akaifuata foleni taratibu taratibu.
Amen.
Akajua majira ya Bwana atanitambulisha.
Yes.
Hata wewe umekaa kwenye tabu miaka mingi ni kwa sababu ulikuwa unasubiri majira. Lakini natamka leo kwamba majira ya Bwana anakutambulisha leo.
Amen.
Alipofika kwenye maji Yordani, wingu likashuka, sauti ikatoka, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Inamase yeye, inamase yeye, sore ewazie, lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake.
Wote waingie kwake.
Lango,
Lango,
lango la mbinguni li wazi, liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni.
moja wazi,
Wote waingiao watapata nafasi. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, lango la mbinguni, imba na mimi, wazi. Ima ndugu, tuingie lango halijafungwa, likifungwa mara moja halitafunguliwa. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, lango la mbinguni li wazi, ikipita lango hili mizigo tuliyochukua kwanza tutavikwa uzima, Akudhihirishe.
Amen.
Roho Mtakatifu mchana wa leo akudhihirishe.
Amen.
Kila hali yoyote iliyokuzuia usidhihirike, mchana wa leo udhihirishwe.
Amen.
Chochote kilichokuzuia wasikujue, nasema mchana wa leo wakutambue.
Amen.
Chochote kilichofanya usijulikane, nasema mchana wa leo wakutambue.
Amen.
Kila mahali ambapo adui alizuia usitambulike, usijulikane, leo hii ukatambulike.
Amen.
Nasema udhihirisho wako ukaonekane leo. Mungu akakudhihirishe katikati ya watu wengi.
Amen.
Mungu akudhihirishe katikati ya ndugu na jamaa na marafiki. Nasema Mungu akudhihirishe kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Mungu akudhihirishe kwenye nchi ya Tanzania.
Amen.
Nasema Mungu akudhihirishe kwenye Afrika Mashariki na Kati.
Amen.
Mungu akudhihirishe kimataifa mchana wa leo.
Amen.
Nasema Mungu akudhihirishe kidunia mchana wa leo.
Amen.
Mungu akudhihirishe leo.
Amen. Amen.
Nyosha mkono wako juu, funika macho yako. Jesus kana batayados makate andesi anos. Ninapokuwa naongea hivi, kumbuka familia yenu, kumbuka uzao wenu, kumbuka watoto wako, kumbuka ndoa yako, kumbuka ulichokibeba kwenye huduma, kumbuka kile ambacho kimewekwa kwenye huduma. Desoto ya dabasa ya boshi. Roho Mtakatifu, hii ni saa ya kuwadhihirisha watu waliofunikwa. Roho Mtakatifu, hii ni saa ya kuwafunua watu waliofunikwa. Roho Mtakatifu, hii ni saa ya kuwafunua watu waliofunikwa. Lika na bosa jamadosia dabao ya sia. Familia imekosa njia ya kupita, lakini wa kuiongoza ni wewe. Familia imekosa sehemu ya kupita, lakini wa kuisaidia ni wewe. Nasema wa kuwezesha hiyo familia ipite ni wewe. Sasa hii unaponyosha mikono yako juu, nguvu ya Mungu itakudhihirisha. Jesus, thank you. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. Funika tu macho yako. Mungu anaingilia kati. Mungu anaingilia kati maisha yenu na familia yako. Mungu anaingilia kati uzao wenu. Nasema Mungu anaingilia kati uzao wenu. Mungu anaingilia kati uzao wenu. Ninaona neema ya ajabu ikiwa inakushukia kama lile wingu lililoshuka wakati wa Yordani. Ninaona lile wingu lililoshuka Yordani pale na sauti ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikizeni yeye. Anakutambulisha kwenye ukoo wenu, anakutambulisha kwenye nchi ya kwenu, anakutambulisha kwenye jamii ya kwenu. Jesus. Jesus. Ni kweli una utumishi mkubwa, ni kweli umeitwa, umepakwa mafuta, lakini kuna namna hujafahamika, kuna namna hujadhihirishwa. Nasema leo mbingu zikawe wazi, udhihirishwe. Jesus. Jesus. Yes. Yes Lord. Ndio, hawakujui. Hawakujui. Hawakujui, lakini leo, leo, leo utajulikana. Jesus. Holy Spirit. Roho Mtakatifu, gusa, gusa kila aliyeko hapo, kila aliyewekwa na mbingu kwenye hiyo familia, gusa huyo mtu. Roho Mtakatifu, gusa huyo mtu, ndio, gusa huyo mtu. Hata kama ameonewa kiasi gani, hata kama amedharauliwa kiasi gani, hata kama wamemtema mate kiasi gani, hata kama wamemsema maneno ya aibu kiasi gani, lakini mchana wa leo hakuna aliyefikiri kwamba Yehu atakuwa mkombozi wa Israeli. Hakuna aliyefikiri kwamba Yehu atakomboa Israeli na roho ya ukahaba. Lakini leo yuko mtu katikati yetu hapa atasimama kwa ajili ya hiyo familia ya kwao. Jesus. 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 Nyosha tu mkono wako juu, naiona nguvu ya Mungu ikishuka mahali ulipo. Naiona nguvu ya Mungu ikishuka mahali ulipo. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina, muacheni Kiswahili. Rudi huko. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Nyosha tu mikono yako. Nyosha tu mikono yako. Kuna nguvu ya Mungu inakushuka mtu anayedhihirishwa hapa. Ninamuona mtu ambaye Mungu anamdhihirisha katikati ya familia yenye mateso. Kuna familia yenye taabu hapa, Mungu anaenda kumdhihirisha mtu. Kuna familia ya ukombozi, Mungu anaenda kumdhihirisha mtu hapa. Lakini ninapoongea saa hii, ninaona neema ya ajabu ikishuka kwenye mikono ya huyo mtu. Ninasema lile wingu ambalo limetamalaki Yordani alipobatizwa Kristo Yesu, lile wingu linashuka juu ya huyo mtu saa hii. Nasema ile wingu linashuka juu ya mtu saa hii. Ninaona huyo mtu akitambulishwa saa hii, anatambulishwa kwenye hiyo familia, anatambulishwa kwenye huo ukoo. Kila mashetani waliomshika unamwachia. Jina la Yesu. Moto. Moto unashuka. Moto unashuka.
Moto unashuka, nyanyua tu mikono yako juu, nyanyua tu mikono yako juu. Naona nguvu ya Mungu inashuka. Nguvu ya Mungu inashuka. Ninamwona mtu mkubwa hapa aliyeitwa kwenye familia ya kwao. Hiyo familia haiwezi kupita, ni lazima yeye aivute, ni lazima yeye aishike. Lakini kila analolifanya aliendi, biashara haziendi. Huyo mtu anadhihirishwa sahihi. Ninaona uweza wa Bwana ukimdhihirisha huyo mtu sahihi. Ninaona uweza wa Bwana ukimdhihirisha huyo mtu sahihi. Ninaona anaenda kupokea mihuri ya udhihirisho. Jesus. Jesus. Jesus, mleteni mbele huyo. Nyosha mkono wako juu. Kuna kitu Mungu anaenda kukifanya saa hii. Kuna kitu Mungu anaenda kukifanya saa hii. Funika tu macho yako, mwambie Bwana niko hapa kwa ajili ya familia, kwa ajili ya ukoo. Mwambie Mungu niko hapa. Ninaona nguvu ya Mungu ikigusa paji lake la uso. Ninaona nguvu ya Mungu ikigusa paji lake la uso. Ni mtu aliyetolewa sadaka kwenye familia. Walikasema asije akainuka huyo kwa sababu ana neema ya udhihirisho. Nami ninapoongea saa hii naona nguvu ya Mungu ikishuka juu yake huyo mtu. Jesus. Yes Lord. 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 Sema ee Yesu, mchana wa leo mbingu zinanitambua, ya hiyo familia, ya huo ukoo, ya hilo taifa, ya hiyo nchi, ya hilo kanisa, nina kusudi kwenye mbingu. Ee mbingu, saa hii ukawe wazi. Mimi ndio mwenye mihuri ya kuinua hiyo familia, ya kuinua huo ukoo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ee mbingu, ukawe wazi leo, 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 kwa ajili ya familia yetu, kwa ajili ya ukoo wangu, kwa ajili ya kanisa langu, kwa ajili ya ndugu zangu. Mbingu ukawe wazi. Kila kilichozuia udhihirisho wangu leo hii kinaniachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kaa kimya hivyo hivyo. Yes, ninaona ni kama mtu anaona mwangaza kwenye macho yake. Funika tu macho yako. Kuna malaika anakusimamia mbele yako sahi. Kuna malaika anakusimamia mbele yako sahi. Ninamuona mtu mmoja anamesimamiwa na malaika wawili mbele yake, na yeye anawaona. Amefunika macho lakini anawaona hao malaika. Wamekuja kwa ajili ya kumdhihirisha kwenye hiyo familia. Wamekuja kwa ajili ya kumdhihirisha kwamba yeye ndiyo giant wa hiyo familia, kwamba yeye ndiye mkuu wa hiyo familia, kwamba yeye ndiye kiongozi wa hiyo familia, kwamba yeye ndiye tajiri wa hiyo familia, kwamba yeye ndiye mkuu wa hiyo familia. Ninapoongea sasa ninaona moto ukishuka kwenye mwili wake, kama lile wingu lililoshuka pale Yordani lilipomdhihirisha Yesu ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Ninaona nguvu ya Mungu ikishuka kwenye mwili wake. Ninaona nguvu ya Mungu ikishuka kwenye mwili wake. Ninaona mashetani wakimwachia, alama za giza zinaondoka kwenye mwili wake. Walioshikilia mikono yake isipate vikubwa wanaachia. Jina la Yesu. Naiona alama uliyowekewa na bibi, alama uliyowekewa na bibi. Uliwekewa alama kwenye mikono na kwenye tumbo na sehemu za siri. Ninaona alama inaungua moto sahi. Hii alama ilikuwa inakaa kwa ajili ya kuzuia wewe usitambulike kwenye familia, usitambulike kwenye ndoa. Sasa ninapoongea naona moto unatembea, ni moto kama volkano, unaenda kugusa kila alama iliyowekwa ya kichawi, alama ya kishirikina waliokuwekea. Hiyo alama inaondoka kwenye mwili wako. Wote waliogusa mwili wako kwa nguo ya njia ya ushirikina wanaachia mwili wako sahi katika jina la Yesu Kristo. Adui, ninakuamuru sahi, mwachie huyo. Mwachie huyo sahi, mwachie huyo haraka. Mwachie aliye mkuu, mwachie aliye mshindi, mwachie aliye mshindi, mwachie. Mwachie ndio. Mwachie ndio. Ndio, familia inamtegemea huyo. Familia inamtegemea huyo. Kwa nini umemshika miaka yote? Umeshika nguvu ya baraka zake. Kwa nini umeshika nguvu ya mema yake? Kwa nini umeshika nguvu ya baraka yake? Ninaona kuna vitu vinaungua kwenye kiuno chake, kwenye kiuno. Kwenye kiuno ni kama vitu vilivyofungwa na kamba za jadi. Alifungwa ni kama na mshipi wa jadi. Ule mshipi ulikuwa ni uchawi wa kifamilia wa kuzuia nguvu yake ya baraka. Lakini ninapoongea sasa hii moto unawaka kwenye viuno vyake, kuna moto unapita, anadhihirishwa katikati ya wakuu wa familia, anaodhihirishwa aliyebeba familia. Yes. Yes, naona nyota yake ni kali. Nyota yake ni kali. Kwa nini mmefunga viuno vyake? Kwa nini umefunga viuno vyake huyo? Kwa nini umefunga viuno vyake? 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 Pelekeni mbele. Kwa nini umefunga viuno vyake? Kwa nini umefunga viuno vyake? Kwa nini umemfunga jasiri viuno vyake? Kwa nini umefunga viuno vya dada huyo?
Kwa nini umefunga viuno vyake asikae kwenye ndoa kwa amani? Ninaongea nyie hamjui kwamba amezidishwa kwenu ili mpate mema. Mmemzuia mtu aliye mkuu kwenye familia yenu. Leo wachawi wanaungua moto, walioweka alama kwenye viuno vyake wanaungua moto. Leo unamwachia, unamwachia. Huyu ni shujaa, ni shujaa wa familia. Kwa nini umemfunga? Kwa nini umefunga kiunoni? Kwa nini umefunga kiuno chake? Kwa nini umefunga kiuno chake wewe? Kwa nini umefunga kiuno chake huyu? Kwa nini umemfunga kiuno chake? Hutaki akae kwenye ndoa, hutaki aolewe wewe. Leo unaungua moto. Kwa nini hutaki aolewe? Kwa nini hutaki akae kwenye ndoa? Naongea na wewe mchawi mkubwa. Kwa nini umefunga kiuno huyu? Umefunga kiuno chake. Leo moto unawaka kwenye viuno. Moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka kwenye kiuno, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, ndio moto unawaka kwenye viuno, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka kwenye viuno, moto unawaka. Walioshikilia viuno vyake kwenye ushirikina wakasema hawezi kuzaa, hawezi kukaa na familia huyo, atazaa watoto vichaa, atazaa watoto vichaa. Ninaona moto kwenye viuno vyake, moto unawaka, wanamwachia. Peace. Leo unaungua, kamwambia kule, leo unaungua. Walikuzuia usidhihirike. Leo wanakuachia. Leo wanakuachia kwa jina la Yesu. Leo wanakuachia kwa jina la Yesu. Ninaona moto kwenye nyayo zako. Mungu anaachia miguu yako. Mungu anaachia miguu yako iende kubeba wana ukoo. Ninaona nyota ya kubeba watu wa familia. Ninaona nyota ya kibali iliyofunikwa. Waliifunika ili usidhihirishwe. Katika jina la Yesu, nyosha mikono yako. Nyosha mikono yako mahali ulipo. Nyosha mikono yako tu. Mungu anaenda kukugusa. Mungu anaenda kukugusa. Nyosha mikono yako. Neema yako. Yes, Mungu anaenda kuachia alama za udhihirisho kwenye mwili wako. Mungu anaenda kuachia alama za udhihirisho kwenye miguu yako. Mungu anaenda kukuachilia alama za udhihirisho kwenye miguu yako. Mungu anaenda kuachia alama ya udhihirisho kwenye miguu yako. Sema mahali ulipo kwa jina la Yesu. Kwa nguvu kidogo, kwa jina la Yesu. Mchana wa leo, kila aina ya wingu, kila aina ya mkosi uliofunika udhihirisho wangu leo unaniachia. Mimi ni mtu mkubwa, mimi ni kiongozi wa nchi ya Tanzania. Kila aina ya mfuniko, mifuniko ya kichawi iliyofunika maisha yangu, iliyofunika muonekano wangu, saa hii kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kila aliyenifunika ili nisitambulike, kwa damu ya Yesu, mchana wa leo ninatambulika, jina langu linatambulika, heshima yangu inatambulika, cheo changu kinatambulishwa, biashara yangu inatambulishwa kimataifa, inatambulishwa. Kila uchawi walioniwekea kwenye mikono yangu kuharibu uchumi, leo wanaachia. Kuharibu huduma, leo wananiachia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Chochote kile walichokiweka kwenye mikono yangu kinaungua moto, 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 kinaungua moto kwenye mikono yangu, kinaungua moto. Kilichozuia huduma yangu kinaungua moto. Kilichozuia kipato changu kinaungua moto. Kile walichoniwekea kinaungua moto kwa damu ya Yesu. Shika mikono yako hivi. Shika mikono yako hivi. Naona Mungu anaenda kufungua mikono yako. Funika macho yako. Roho Mtakatifu gusa. Roho Mtakatifu gusa mikono ya mabilionea. Roho Mtakatifu gusa mikono ya matilionea. Roho Mtakatifu gusa mikono ya watu wanaofanya biashara za safari ya nje. Roho Mtakatifu gusa mikono ya watu waliopewa nje ya nchi. Roho Mtakatifu gusa mikono ya watu wa kimataifa. Roho Mtakatifu gusa mikono ya watu wanaosaidia nyumba ya mchungaji. Roho Mtakatifu gusa mikono ya watu waliopewa karama za uponyaji. Roho Mtakatifu gusa mikono kwa watu waliopewa nguvu ya ushindi. Roho Mtakatifu gusa mikono yao. Kila aina ya mikono ilipowekwa, ninaona moto ukigusa saa hii. Anaguswa yule mama, yes, anaguswa, anaachiwa. Anaachiwa yule baba, anaachiwa, ndio. Anaachiwa, anaachiwa, anaachiwa. Ninaona jasiri mwenye mikono ya ushindi. Kuna mikono inaungua moto saa hii. Hii mikono imepata vita kwa sababu yeye kwao ndio mwenye muonekano. Wakapambana naye miaka mingi.
Lakini ninapoongea sasa ninaona moto unatembea kwenye viganja vya mikono. Moto unatembea kwenye viganja, naona mababu wanaungua moto. Mababu waliosoma visomo wanaungua moto. Mababu walioweka ngozi ya mnyama kwenye tumbo lake wanaungua moto, wanaungua moto, wanaungua moto, wanaungua moto, wanaungua moto, wanaungua moto, wanaungua moto. Kila aliyoweka mateso kwenye tumbo lako. Roho Mtakatifu anasemesha habari ya ngozi ya mnyama kwenye tumbo la mtu. Kuna mtu yuko hapa alifanyiwa kafara za mnyama. Yuko hapa alifanyiwa kafara za mnyama na mikono yake haiwezi kukaa na vitu vikadumu. Yuko hapo huyo mtu, yuko hapo. Walichinja mnyama akafanya kafara kwenye maisha yake. Shika kikai na vitu. Ninapoongea sasa naachilia moto, I release fire. Naachilia moto kwenye mikono, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Touch! Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto kwenye tumbo lako. Naachilia moto kwenye tumbo lako. Naachilia moto. Naiona ngozi ni kama ya mnyama imewekwa mahali, ngozi imefunika vitu vikubwa kwenye maisha yako, imefunika vitu vikubwa kwenye maisha yako. Na kila ukifika mahali unakuta kuna namna ya kukataliwa. Ninaita moto kwenye mikono yako. Yes. Ninamuona ni kama baba yako anakimbia, anakimbia teso yako, ana taarifa za mema yako, anakimbia sahi. Huyo aliyeshikilia nguvu ya mema yako anakimbia sahi. Huyo aliyeshikilia jina lako anakimbia, analiachia. Yule mzee aliyeshika jina lako anaachia mwili wako. Toka, achia kwa jina la Yesu. Kuna vitu vinatoka kwenye tumbo la mtu sahi. Kuna vitu vinatoka, vitu vya mauaji, kuna vitu vinaua vitu viko tumboni, viko tumboni, viko tumboni. Vinaondoa hivyo vitu kwenye tumbo. Ninaona tumbo likiwaka moto. Ninaona vitu vinavyoua watoto tumboni. Ninaona ni kama visu vya jadi, ninaona kama visu vya kienyeji vinaenda kuharibika kwenye tumbo. Na virushia moto sahi. Ninarusha radi kwenye tumbo lake. Toss! Yes. Yes. Toa haraka, toa haraka hivyo vitu, toa haraka, toa haraka. Toa haraka, huwezi kuleta vidonda vya tumbo tumboni. Huyu ni mtu aliyepakwa mafuta. Huwezi kuweka vidonda kwenye tumbo lake. Hiyo ngozi ya mnyama inaungua sahi. Hiyo ngozi ya mnyama inaungua sahi. Ninasema ngozi inaungua sahi. Ninaona ngozi inaungua sahi. Ngozi inaungua sahi. Ninachimba mahali pa mji. Akachimba akaweka karatasi lenye jina lake. Akasema hili jina halitafukuliwa hapa. Sahi natuma malaika waende hapo nyumbani. Waende kwenye huo mji sahi. Waende mahali alipofukiwa, kwenye hilo kaburi la babu yake lenye maelekezo ya mateso yake. Toa haraka. Toa haraka. Huwezi kumzuia mtu wa Mungu aliyepakwa mafuta hivi. Kanisa linamtegemea. Ninaongea na tumbo. Kila kichoko tumboni na kiamuru sahihi. Haya, toa vitu vyako. Toa vitu vyako. Mbingu ziko wazi kwa ajili yake sahihi. Mbingu ziko wazi kwa ajili yake sahihi. Toa hivyo vitu weka tumboni. Toa ugonjwa, toa haraka. Toa tadabu iliyoweka tumboni. Toa tando, tando uliyomweka tumboni. Ninamwamuru mdudu uliyomweka tumboni anayekula utumbo. Namwamuru mdudu uliyemweka tumboni kichawi. Namwamuru mdudu uliyemweka tumboni kichawi. Namwamuru mdudu aungue moto. Namwamuru mdudu anayetembea kwenye tumbo lako. Huyo mdudu anatembea kwenye tumbo lako, aliyeshikilia nguvu ya tumbo lako, anaachia saa hii kwa jina la Yesu. Toss! Jina la Yesu. Achilia nguvu ya uponyaji kwenye tumbo hili kuanzia sasa. Katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Amen. Haleluya. Amen, haleluya. Amen. Naomba uketi. Amen. Sema amen. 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 Imba ameni. Amina. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nimkaribishe mchungaji Chaba wasalimie au tuahirishe ibada. Karibu mtumishi wa Mungu.
Je, umechoka kubeba vifungo visivyoonekana? Je, maisha yako yamekwama bila sababu? Njoo upokee uhuru wa kweli kupitia NenoLaMungu chini ya mchungaji Bishop James Mdoe.
Mnamwachia, mnamwachia, mnamwachia huyu, mnamwachia. Mnamwachia. Mlishika miguu yake mkasema hataenda mbali, ataleta aibu nyumbani.
Na mimi naikanyaga miguu hii, naiachilia upako.
Ambapo vifungo vinafunguliwa, mizigo inaondolewa na hatima zinaachiliwa kila siku ya wiki kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, bila kusahau Ijumaa kuna mkesha mkubwa maalum ambapo watu watafunguliwa. Kutakuwa na nafasi ya kuombewa mtu mmoja mmoja. Mahali ni Kitunda Kibeberu, shukia kituo cha madawa, au wasiliana nasi kwa simu namba 0622738221. Hakika hii siyo ya kukosa. Njoo na jirani yako. Mungu akubariki sana.